Mimi naitwa Mohamed Hamis Hamadi, ni makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania. Nafikiri kama mnavyokumbuka ni kwamba tarehe 9 Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ilizindua wiki hii ya maadhimisho ya miaka 20 ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Na kama mnavyokumbuka pia ni kwamba jana tarehe 10 tulikuwa na upandaji wa miti na matembezi yaliyofuatiwa na upandaji wa miti, zoezi ambalo lilikwenda vizuri sana. Na hapa tuna maonyesho mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi. Kwa ujumla ni kwamba maendeleo ya maonyesho haya yameenda vizuri sana. Taasisi ambazo zilitarajiwa kushiriki katika maonyesho haya kwa sehemu kubwa sana zimeweza kushiriki. Ni taasisi kama 39 zilizopo so far, na ambazo zilitarajiwa kushiriki mwanzo ni 43. Kwa hiyo unaona kwamba idadi ya washiriki inaridhisha kiasi kikubwa sana. Lakini jingine ni kwamba ushiriki wa wananchi umeonekana, mwitikio wa wananchi umeonekana ni mzuri sana. Wananchi wamekuwa wamekutembelea katika mabanda mbalimbali ili wapate kujifunza na kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi ambazo zipo kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo kwa ujumla maadhimisho yetu yanaenda vizuri. Zoezi la upandaji miti jana lilifanikiwa vizuri sana, lakini na leo na hii maonyesho haya ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo yataendelea mpaka tarehe 15, kwa ujumla ni kwamba yanaendelea vizuri sana. Mwitikio wa wananchi ni mzuri na wananchi wameitikia kutafuta huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na taasisi ambazo ziko kwenye mabanda haya. Kwa hilo kwa jumla naweza nikaelezea hayo zaidi. Kwamba ukiacha sisi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini tuna sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, tuna TAKUKURU, kuna Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna RITA, kuna Zimamoto na nyinginezo. Na nyingine ziko taasisi binafsi ambazo kuna NGO mbalimbali hapa ambazo zinashiriki. Na watu wamekuwa kama walivyosema awali, taasisi zote hizi wanakuwa wanazitembelea kwa kiasi kubwa sana. Sisi tume tunapokea kesi mbalimbali, malalamiko mbalimbali. Hasa malalamiko ambayo tunakuwa tunapokea tume ni yanahusiana na masuala haya ya ajira, haki za wafanyakazi, masuala ya mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika. Hizi ni kwa kiasi kubwa sana tunazipokea. Lakini si hizo tu, nyingine zinafuatiwa ni masuala ya migogoro ya ardhi, masuala ambayo yanahusiana na migogoro ya ardhi, tumekuwa tunayapokea tume. Lakini mengine ni masuala ya haya ya utawala bora na uhusiano wa masuala ya utawala bora, yamekuwa yanakuja tume. Lakini kama unafahamu ni kwamba licha ya kupokea malalamiko, sisi tume tunakuwa tunaanzisha uchunguzi wenyewe. Na hivi karibuni tumefanya chunguzi mbalimbali, hasa mojawapo ni kwamba tulifanya chunguzi mbalimbali kuhusiana na masuala mwenendo wa jeshi la polisi. Kama tunavyofahamu ni kwamba hata serikali ilionekana kuguswa kiasi fulani na utendaji wa jeshi la polisi. Sisi tume tulilichukua hili na tulifanya chunguzi mbalimbali ambalo lilitupa picture nzuri tu kuhusiana na kwamba mwenendo wa jeshi letu la polisi. Kwa hiyo haya ni ya karibuni, lakini huko nyuma tumekuwa tunafanya migogoro, tumefanya uchunguzi kuhusiana na migogoro ya ardhi na masuala ya bima ya afya na kadhalika. Na tunafurahi jana kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ile commitment ya serikali kuhusiana na bima ya afya kwamba karibuni tunatarajia kwamba msaada wa sheria kupelekwa kuwasilishwa bungeni ili kuruhusu bima ya afya kwa Watanzania wote. Hii kwetu sisi tumelipokea vizuri sana kwa sababu inaendana hasa na tafiti ambazo tumezifanya karibuni kuhusiana na masuala ya bima ya afya. Na tunaona kwamba jana kwa lile Mheshimiwa Rais alilolifanya basi linaweza kutibu yale ambayo mapungufu ambayo sisi tuliona kwenye tafiti zetu.
Ni mapungufu gani hasa ndio?
Tumesema kwamba upatikanaji wa huduma, tunaona kwamba kulikuwa na huduma zimepatikana hafifu sana. Watu wanaenda hospitalini lakini pengine huduma hazipatikani, lakini hata coverage waliokuwa wanahusika hasa wanaostahiki kupata huduma ile ilikuwa ni wachache. Sasa hivi kwa sasa hivi serikali imefungua milango, tunaamini kwamba Watanzania wote watafaidika na huduma za bima, na kwa msingi huo zinaweza kusaidia sana kuhuisha afya za wa Tanzania.
Na tukizungumza afya tunazungumzia haki ya kupata afya ambayo ni muhimu sana katika zile haki, katika kundi la haki za kiuchumi na kijamii ambazo binadamu wanastahili kuzipata.